Na kwingineko, maafisa wa usalama zaidi ya 30 walifuzu baada ya kupokea matibabu baada ya kuathirika na pombe na msongo wa mawazo. Idara ya polisi ikishirikiana na shirika la kupambana na matumizi ya dawa za kulevya nchini NACADA imewapa vyeti maafisa zaidi ya 40 ambao walikuwa wameathirika na uraibu wa pombe eneo la Kimilili magharibi mwa nchi. Kamanda wa polisi eneo la Magharibi Kiprono Langat amesema kwamba maafisa wa usalama wanakabiliwa na mazingira magumu ya kazi ambayo mara nyingi huathiri kimaisha na kuwasababishia msongo wa mawazo.
Today we had a team of officers who have been here being taken through life skills, how they can be able to cope with stress, and they can be able also to build resilience among themselves while performing police duties. Most police officers go through so many challenges. The scenes we visit are very traumatizing. The nature of work we do is also traumatizing. Even the communities we serve. So all these take a big toll on the lives of our officers.
Ni tatizo lililoko kama saizi hata mambo ya ulevi katika taifa letu ya ufanyi kazi. So kumechukua hiyo majukumu kama vile serikali ilivyosema, napambana na mambo za ulevi. Wale ambao wameathirika na mambo za uraibu pia wanapitia kwa hiyo trainings ambazo ni rehabilitation na wellness training, hiyo ya kujenga resilience katika zile kazi wanafanya.